Katoa figo kwa sababu ya upendo.
Upendo.
Katoa figo kwa sababu ya upendo. Na mimi nilipandikiza upendo. Na ndio maana nimevuna upendo.
Sasa na wewe nataka utoe figo, umpe huyu, mrudishie figo yake.
Mzee, unamtaka nini huyu? Unamtaka nini?
Wewe unasemaje?
Unamtaka huyu? Unamtaka huyu? Unamtaka mara wewe. Wewe unamtaka mara. Unamtenganishaje mimi na Nala?
Mjinga.
Mimi hapa Nala ondoki. Mwana wangu tena kwa wangu.
Mimi mwenyewe mume wa zamani. Wewe Unajua mimi
Mimi ni wa zamani. Hela ni Nala ni wangu na atabaki kuwa wangu mimi. Hawezi kwenda kokote pale.
Basi tulia basi kwanza.
Kabla yake huyu. Shangazi, mimi nimejitoa maisha yangu mengi sana kabla Nala.
Nipo hapa shangazi yako. Unanielewa na kutetea kwa kila kitu.
Unaona vichaa.
Si umenielewa?
It is okay.
Unaona kuwa
It is okay. ZOMPA.
Kaka.
Wewe ndo msuluhishaji.
Nani?
Nala alijitolea figo kwa sababu yangu.
E bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Yes, it's me ZOMPA again, kama kawa kama dawa kama kawaida. E bana, niko na sakata la dada yangu Nala, lakini pia tupo na ndugu yetu hapa Bwana Abasi. Kiukweli changamoto ni nyingi, lakini popote palipokuwa na uzito, basi Mungu ameahidi kwamba amesema inna ma'al usri yusra. Mungu ameahidi tena, amesema kwa hakika kokote kulipokuwa kuna uzito kuna wepesi. Kwa sisi jambo letu tumeanza nalo kwa ugumu, kwa ugumu sana, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu alishaahidi hapo hapo ambapo kuna ugumu hapo nyinyi mnaona hamna kwa kutokea, na Mwenyezi Mungu hapo anafungua mlango wake, analeta wepesi. Kwa naamini Mwenyezi Mungu alimuongoza baba mdogo wa Nala, pia alishikilia hili jambo, pengine kupitia yeye kila kitu kinakwenda vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mahakamani kuna kwenda vizuri, karibia kila kitu kinakuwa kiko sawa, na dada yangu Nala anapatiwa kinachomuhusu. Sasa leo alinipigia simu baba mdogo akaniomba, bwana, mwite shangazi, mwite na Abasi, nahitaji nizungumze nao kwa kheri. Hivyo nikaona sio mbaya, tukutane tuzungumze, tumsikilize baba mdogo ana jambo gani na tuone namna gani ambavyo tunaweza tukaliweka sawa. Sasa karibu.
Asante. Kwanza niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama mahali hapa, lakini pia niwashukuru nyinyi waendesha kipindi Wanazomba, maana simu yangu baada ya kupiga ulipopokea ulifuata kama nilichokiomba, na nafikiri tupo hapo kwa ajili ya swala la binti yangu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam,
japokuwa imani ziko tofauti, lakini tusameane katika imani zetu sisi tuko hivyo.
Sasa
mimi nilikaa na binti yangu baada ya kuondoka mara ya mwisho kwenye kipindi chako. Tukaenda nyumbani nikazungumza naye na nikamhoji maswali mengi sana. Lakini yeye alinipa mrejesho kwamba kuna mambo katikati mengi yalitokea, lakini tusirudi nyuma, tuanzie pale tulipoishia kwamba yote yalitokana na shemeji yangu, malezi na maadili kwa mabaya. Na nafikiri baada ya kunieleza ndo maana ya msingi mimi nikakupigia simu kutaka tuje tuzungumze na kukuomba huyu bwana afike hapa akiwa na familia yake, kwanza tutambuane, kwa sababu binadamu kuna leo na kesho. Huyu bwana nimesikia mengi kuhusu binti yangu na yeye, lakini kadhalika pia nimesikia sakata lao. Kikubwa cha msingi, bwana mwandishi, ninachotaka kukizungumzia hapa ni kwamba mahusiano yao huyu na binti yangu, kwa sababu kuna taarifa mpaka sasa hivi binti yangu tunavyoongea, unafahamu kwamba mlemavu, anaishi na kiungo kimoja. Sababu kubwa ya kuishi hivi ni huyu bwana. Tena wakati wanafanya yao ni ujana wao, tuko pasi na sisi wazee kujua. Japo nilikuwa mbali, lakini huyu bwana alikuwa anakaa na binti yangu kinyume na sheria na utaratibu, na hata waliomuona kutoleana figo huko ni wenyewe kwa mambo yao. Lakini hili jambo si jambo dogo kama wao wanavyodhani, ni jambo kubwa la kugharimu maisha ya mtu, lakini pia ni jambo la kuhatarisha pia Maisha ya watu, kwa sababu inawezekana vipi huyu bwana amshinikize huyu binti yangu atoe figo, alhali anajua wazi kabisa kila mwanadamu ameumbwa na figo zake mbili mbili. Si unanielewa vizuri bwana mwandishi? Lakini bado kimujibu tu kikawaida, kifikra tu, binti yangu hangeweza vipi kutoa figo kama hakuna namna nyingine ambavyo huyu alitumia? Sababu hii sio akili ya kawaida, mtu kutoa figo lake kumpa mwanamume hivi. Mfano mwandishi, huyu bwana yeye angekuwa binti yangu mimi ndo na maradhi hayo ya usumbufu wa figo, huyu bwana angetoa figo kumpa binti yangu? Kwa hiyo hapa kuna husda ambazo zinaendelea, lakini kwa mujibu wa maandiko ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema iza jaa nasrullahi wal fatha wala aita nasa fi dinillahi hafwan, pindi atapokuja misaada ya Allah basi watu watakusanyika kwa mafungu mafungu kumjua Mwenyezi Mungu. Nami miongoni mwa mtu mwenye imani, ndio maana nikaitisha kwa amani kabisa hili swala, tulizungumze vizuri, tujue mbichi na mbivu. Lakini bado nataka kujua haya mahusiano yao hawa wanaoishi yanaita zengwe kibao, hatima yake nini? Kwa sababu hawana ndoa, na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani na hadithi zake ametuambia la takalabu zina, tusikurubie hata kwa bahati mbaya. Hawa mabwana wanakaa wanafanya mambo yao ya kihuni huko, wanadhini huko, wanafanya uchafu wao mpaka wanatoleana viungo. Tafsiri yake hili jambo mimi siwezi kukubaliana nalo nikiwa kama mzazi, na nimefunzwa, nipo katika misingi ya dini, siwezi kukubali. Sikukaa naye karibu tu binti yangu kwa muda mrefu sana tokea baba yake afariki, lakini wakati huu ndo wakati pekee ambao nataka kuonyesha walau nusu ya kumjali binti yangu, maana hakuna wa kumjali. Mama yake aliyeachiwa shagala bagala, mambo yanaenda vibaya. Kwa hiyo mimi ninachokitaka hapa kuanzia leo hii, binti yangu, naomba unisikilize kwa umakini sana. Wewe huna mzazi mwingine zaidi ya mimi. Mimi ndo ninayejua sasa hivi wewe unaishi vipi. Tumeongea mengi nyumbani, usije ukaniletea upuuzi tena.
Zompa, mimi nilijua mzee amekuja hapa na hekima kama yeye mwenyewe anavyoonekana. Siongei kwa kumdhihaki wala kumtusi, lakini huyu hajui dhima, hajui mimi na Nara tumetoka wapi, kitu ambacho mimi kinanipa wasiwasi mkubwa kipindi chote hiki tangu haya mambo yanatokea. Yeye alikuwa wapi? Anakuja leo. Nilijua labda amekuja hapa kama mzee kwa hekima. Mimi amenikuta mengi sana. Nimekiri mbele ya mama yangu, mbele ya shangazi yangu huyo hapa. Nimekiri kwamba nitaachana na haya mambo. Lakini anakuja sasa hivi anaanza kuzungumza tena vitu virudi nyuma. Maana yake nini?
Hakuna hakuna jambo kama hilo.
Kama sio kunifedhehesha, alafu tupo kwenye kamera hapa.
Mwandishi, tafadhali mwandishi, mimi ndo nimekuita hapa. Huyu sijui nani yake au sijui ni vipi, sielewi. Dada yangu, kama ni ndugu yako,
Unajua nini? Unajua sisi tulichokiunga kati yangu mimi na Nara? Ulikuwepo wakati tunaanzisha mahusiano yetu? Ulikuwepo? Unajua Nara ni kwa nini alijitolea yeye figo yake kunipa mimi? Unajua ni upendo kiasi gani ambao mimi niliupanda kwa Nara huyu?
Hebu wewe kijana, tena tafadhali unapoongea na mimi usije wewe
Haikuanza kufanya maamuzi tu Nara yeye.
Abasi,
Shangazi, acha niseme ukweli, kwenye ukweli si nimeamua kubadilika.
Abasi, Abasi,
Nimeamua kubadilika.
Ala, wewe ni shangazi.
nisikilize.
Ah, niseme ukweli. Si nataka niseme ukweli.
Wewe kijana,
Sawa
Huyu hapa shahidi, azungumze.
wewe
sawa.
Azungumze mbele ya mjomba, mbele ya baba yake mdogo huyu hapa.
Nala, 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 mimi kama baba yako mdogo sitaki kusikia habari za wewe na huyu tena, sitaki kusikia.
Kwamba mimi nilianza tu,
Nani?
Wewe kama ungekuwa unampenda huyu usingekuwa unaenda kufanya usharati huko.
Nisikilize na mimi niongee.
Taarifa zako nazo, kuna ujinga unaofanya huko mtaani na binti.
lakini hata kama nilifanya ujinga, hayo ni mambo ambayo ameshapita. Na mimi nimefedheheka. Nimefanya ujinga kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutafuta maisha, kwa sababu yetu pia. Hivyo vitu
Abasi, hebu sikiliza,
Mimi nafikiri hapa,
vishapita shangazi. Mimi siwezi kumuelewa, ananiambia eti kwamba
sikiliza.
mimi nafikiri
Nakuelewa.
ananitenganisha na Nara kisa nini?
nataka kusikia kauli moja.
Haiwezekani sasa kama huyu.
Nara ni wangu na atabaki kuwa wangu mimi. Hawezi kwenda kokote pale.
Abasi, tulia basi kwanza.
Kabla yake huyu shangazi, mimi nimejitoa maisha yangu mengi sana kabla Nara.
Nipo hapa shangazi yako, unanielewa na kutetea kwa kila kitu, si
Unaona vichao,
It is okay.
umenielewa kaka?
unaona kuwa unatembea pamoja na vichaa
It is okay, Zompa.
Kaka
hivi, unaona unachoongea
Wewe ndo msuluhishaji.
nani?
Nara alijitolea figo kwa sababu yangu.
Mdogo nimsikie baba mdogo, naomba uniachie mimi.
Hebu naomba mnisikilize kwanza.
Lakini hivi mliwahi kuniuliza ni upendo kiasi gani
Nani
wake.
niliupanda kwa Nara?
babake mdogo Nala? Babake mdogo Nala, mimi nimenyamaza kimya, nimekusikiliza.
Hebu ngoja ongea na mkubwa mwenzangu kwanza tuelewane. Unasema nakusikiliza wewe.
Umeanza vizuri, lakini sasa unakoenda baba unaharibu.
Nakusikiliza wewe. Sawa.
Ukianza kusema hao vichaa, tunaonekana hata mimi niliyekaa hapa ni kichaa. Si umenielewa? Kabla ya wewe hujafika hapo, nimelipambana nia sana ili swala ili Abasi aweze kumuoa huyu. Si umenielewa eh? Kitu kilichopo hapa, Ni jambo la kuongea sisi hapa kiustaarabu, hawa watoto wauane.
Ustaarabu unatoka wapi? Shangazi, anti, hebu subiri kwanza.
Nisikilize, usitumie hasira, usitumie ukali.
Ustaarabu unatoka wapi? Binti yangu mlemavu anaishi na figo moja, kuna ustaarabu hapo?
Sasa ili hiyo figo moja hiyo iweze kudumu, hawa watu tunatakiwa sisi hapa tulijadili vizuri, hawa watu wauane.
Eh.
Lakini ukianza kusema hivi, oh, sijui hawa vichaa, mimi nabeba Nala naondoka naye, unachokifanya ni yani ni makosa. Na haya yote haya, hizi mambo ya Mungu yote uliyoongea hapa yatakuwa ni bure. Si umenielewa? Yaani umeanza vizuri kweli babangu.
Sawa.
Umeanza vizuri yani moyoni nikakusapoti.
Kukatisha upendo wangu mimi na Nala.
Afadhali mimi jamani nimepata msapoti.
Wewe nyamaza kimya, wewe nyamaza kimya wewe. Wewe nyamaza kimya kabisa.
Lakini sasa unakoenda unaharibu.
Tena wewe ndio unyamaze kimya, umesikia?
Unataka kunipiga?
Wewe naomba unyamaze kimya kabisa.
Unataka kunipiga?
Kwa sababu mpaka sasa hivi, sawa, wewe si ni shangazi yake, huyu binti yangu unavyoongea sasa hivi, huyu ni mlemavu. Hapo alipo hatakiwi kufanya kazi ngumu yoyote, huyu bwana hana msaada yoyote na huyu binti yangu.
Sasa wewe hilo la ulemavu nalijua sasa hivi, mimi nalijua toka wiki iliyopita.
Sio chupi, sio kumnunulia hata pedi ya kubadilisha binti yangu. Atamsaidia kitu gani? Atamsaidia nini huyu? Sasa hivi focus kwenye mirathi. Achana na huyu unavuta bangi hao. Huyu ana maana gani?
Mapenzi hayatenganishi kwa namna hiyo babangu, nikwambie. Sijui umenielewa? Wewe una familia yako, mimi mwenyewe nakuheshimu.
Na kuheshimu sana shangazi. Na kuheshimu, naomba unielewe vizuri.
Sasa unakoenda tutavunjiana heshima.
Yaani ninavyoongea mimi kitu kimoja tu kwamba sitaki mahusiano haya yaendelee mpaka mimi niridhie.
Sasa kama wewe hutaki mahusiano haya, mahusiano yataendelea.
Na pia kitu kingine, nyamaza wewe.
Nataka tu
We kaka,
Nyamaza kimya.
nataka
Jinga wewe.
we kaka,
nimwambie kitu kimoja.
Sitaki ujinga mzee.
huwezi kuingilia mahusiano ya watoto.
Mjomba, unajua wewe ni mtu mzima.
Sisi tunatakiwa kujenga mahusiano yao, sio sisi tubomoe.
Tunajenga nini mtu anaishi na figo moja
Shangazi,
Sasa akiishi na figo moja akiondoka ndo atapata nini sasa?
amrudishie sasa nataka hivi. Sasa kama anaweza na yeye, atoe figo yake ampe huyo amrudishie figo yake.
Wewe unajua waliongea nini mpaka huyu akatoa figo yake?
Katikati ya jengo. Atoe figo yake moja ampe binti yake.
mzee, unamtaka nini huyu? Unamtaka nini?
Wewe unasemaje?
Unamtaka huyu?
Wewe unasemaje?
Unamtaka unamtaka mara wewe.
Wewe nini?
Wewe unamtaka Nala.
Hebu
Unamtenganisha mimi na mjinga.
Wewe unamtenganisha hapa Nala ondoki.
ndio
Mwana wangu mimi mwenyewe mimi wa zamani wewe.
Wangu
Mimi ni wa zamani. Unajua mimi wewe.
hebu acheni
Mjinga kweli huyu.
Tutulie jamani.
Yaani unaniambia mimi masuala namtaka binti yangu wewe.
Tutulie, tutulie. No.
wewe umeataka wewe. Kwa nini wewe
Binti yako.
Abasi, Abasi.
unaongea maneno kama haya ya kuyatenganisha?
Unaona kijana wako anaongea ujinga, umeona?
Mimi nimepambana sana.
Si ujinga.
Wala huwezi kukatika kamwe.
Wewe unajua mimi nimepambana kiasi gani mimi hawa watoto kuwaweka sawa?
Wewe unajua mimi namtaka binti yangu.
Tulia.
Ndio anaendelea kusema binti yangu.
Eh?
Haya ndio mapenzi.
Unajua mimi
Unaendelea kumtaka binti yangu.
Sasa kufanyaje? Mimi nimemkosea kila kitu, lakini ndio upendo wenyewe huo.
Tulia.
Hivi unajua kichaa.
Upendo huwezi vinyoosha.
nimepambana vikombe kabatini ndio ikawa hawa watoto.
Umesikia maneno yake?
Wewe baba vipi wewe?
Unaona anavyonizalisha binti yangu? Unaona anavyonizalisha? Umeona anavyonizalisha mimi?
Yaani umekuja kiustaarabu alafu unakuja kuvuruga.
Umetizama hiyo kauli aliongea? Anaona anavyonizalisha.
Hivi unajua sisi mimi nimepambana kiasi gani?
Baba mdogo, lakini mimi nataka tu kubaki na Abasi.
Wewe unajua mimi nimepambana kiasi gani?
Hapa hakuna swala la kubaki na Abasi, hakuna swala la kubaki na Costa, hakuna swala la kubaki na Aisi, hakuna swala la kubaki na Abasi, Costa wala Aisi.
Nimezalilika mimi huko magesti, nimezalilika mitaani mimi kwa ajili ya kumpambania huyu binti yako.
Hapa tunaondoka.
Wewe Zompa anachanganya huyu mzee.
Sina tena habari ya huyu tena, sitaki habari zake.
Mbona kaanza vizuri? Kinini kimemvuruga huyu?
Hakuna lolote lilozungumzwa hapa. Binti yangu mlemavu, alafu mnakuja kuongea tu wakae waishi pamoja. Waishi pamoja kwa tabia za huyu. Huyu uovu wake hujui. Hujui kijana wako kwamba ni muone anatembea mpaka na mashangazi huyu. Mimi nitafuata rafiki hivi.
Huyu sio hata kama kila mtu anakosea na anatubu makosa na anaanza upya maisha.
Yaani kukosa.
Hata wewe pia ulikosea mpaka hapo ulipofika.
Yaani wewe nyinyi kweli nyinyi mna roho ngumu.
Wewe unafikiri wewe umekosea mangapi?
Nyinyi mna roho ngumu sana. Nyinyi mna roho ngumu sana.
Kama wewe una roho ngumu.
Kwa sababu ndugu mwandishi, kitu ambacho kipo hapa sasa hivi. Binti yangu katoa figo.
Yaani huyu baba nahisi kavurugwa.
Binti yangu katoa figo. Kama katoa figo, bado huyu bwana anatoka nje kwa wanawake wengine, anamuumiza.
Katoa figo kwa sababu ya upendo.
Upendo, upendo.
Katoa figo kwa sababu ya upendo. Na mimi nilipandikiza upendo.
Sasa na wewe sasa nataka na utoe figo.
Na ndio maana nimevuna upendo.
Sasa na wewe nataka utoe figo, umpe huyu mrudishie figo yake. Kama una upendo.
Basi chukua figo yake, kama
Sio figo, hata
Kama
wewe unaweza
moyo naweza
una upendo, leta
kuichukua chukua.
nikampa vile vile.
kisu tumkate huyu bwana atoe figo yake. Mjinga huyu.
Kukatisha upendo wangu mimi ni sawa sana kukatisha maisha yangu.
Wewe ni taira.
Sijui unanielewa? Siwezi kuachana na Nala. Huo ndio ukweli, tutagombana, tutafanya.
Huyo mwanao mwenyewe anampenda kijana wangu.
Wewe uko tayari machozi ya binti yako yadondoke?
Wewe unajua mahusiano yao.
Uko tayari kuona machozi ya binti yako yanapobubujika unajisikiaje?
Yaani huyu baba Zompa, hebu mweleweshe huyu mzee huyu.
Naomba niondoke mke wangu.
Wewe
Mimi naomba niondoke.
Abasi hebu
unaenda na mke wako wapi?
Nimeamua kubadilika. Wewe unataka nibadilike.
Unaenda na mke wako?
Utaondoka naye
Unataka nibadilike?
Wewe unaenda na mke wako wapi?
jamani.
kaa.
Wewe kijana chifu nipige. Wewe kijana nipige.
Usimpige
Nipige ananivunjia heshima.
piga
Ananivunjia heshima. Wewe unanivunjia